Igitondo cyiza kuri mwe mwese mutwumva neza cyane, tariki 17 ukwezi kwa 12 2023, ni Akamenamutwe TV, amakuru abagenda acaracara avugwa hirya no hino ku isi, ariko cyane cyane kamera mikorofone zacu tuzerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko ari intambara ya M23 n'ihuriro bafatikanyije ndetse na leta ndetse nabo n'ihuriro bafatikanyije barwana. Ese bararwanira iki? Bashaka kugera ku ki? Ubwo nibyo tugiye kugenda tugarukaho rero. Mugire icyumweru cyiza, weekend nziza rimwe mwese mwakoze subscribe ahangaha ku Kamenamutwe TV. Reka duhere i Mweso ku mugoroba M23 yakoze inama Rukokoma, ni inama yari yateguwe na General Makenga. Babwiye gute abaturage ba hariya i Mweso?
Hapa ninatumaniwa na chama, niko conseiller wa General Makenga. Mnanisikia? Lakini mbele tuzungumuze kwanza, ni baprésente commandant brigade wetu mwenye likamata hii eneo, jina yake Kone Kabundi, ashimame kwanza wasalimie.
Habari zenu wakaaji ya Mweso, tunafurahi kwa kukutana nyinyi wote mngali hai. Tunawasalimu katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba mmepitia shida mingi, lakini mpole sana. Kwa jina la chama wanatuelezea tuelezee mpole sana kwa shida ambazo zimewakuta. Kwa hiyo tunasema asante sana na tunawatakia amani, tunawatakia usalama. M23 iko hapa kwa kulinda usalama ya kwenu. Wale wangapi ambao mnakubali tuwalindie usalama?
Siwe kama mlimuona aliishi hapa Mweso sana, abasalimie peke yake.
Habari zenu, mnanikumbuka mzuri? Wenyewe wananikumbuka mkono juu. Sasa wananiita kwa jina la Koronele Batachoka.
Kuna mtoto mwingine wa Kichanga jina yake Cornel Alfred, abasalimie peke yake.
Hamjambo wakaaji wa Mweso, miatigino munaziwire munalioho namna mheshimiwa ministra anataka kuzungumza. Mimi ni mtoto wenu, nimezaliwa hapa Kichanga, nimekomaa hapo, nimesoma hapo, nimefanya activités zote kama kijana ndani ya mji, na kwa ajili ya ukosefu ya usalama ndani ya nchi yetu ikasababisha niingizane kwa kazi ambayo mnaniangalia, na ninadhani mnafurahi kuniona. Si mnafurahi na nyie kukuwa na kolonele? Sasa na mwingine aunge mkono naye. Mwenyewe atajisikia kuwa tayari. Haya, karibu. Chama yetu inapokea kila mtu. Chama yetu haina mambo ya ubaguzi. Chama yetu iko inclusive, armée yetu ya ARC iko inclusive. Mnanisikia? Kama ni huyo Maimai kutoka kwa PSLS, kutoka kwa Gido, kama ni huyo sijue Nyatura, wakuje, hakuna shida, sisi tuko tayari kuungana nao na kufanya nini? Kufanya kazi. Sauf hatutaki tusikie ile wanaita FDLR. Huyo ni Mnyarwanda, inabidi arudi kwao. Huyo ambaye wanaita ADF NALU warudi kwao Uganda. Mnanisikia? Ni wao wanakuwa chanzo cha ukosefu wa usalama ndani ya nchi yetu. Na huyu Tshisekedi amewaleta ndio anaingiza kwa jeshi eti ndio watafanya nini? Wataleta usalama. Eske ni kweli? Walifanya genocide kwao, waliua watu, walifanya haizuru vibaya vyote vyenyewe vinakuwa kwa dunia walivifanya. Sasa mtu kama na huyu ambaye tayari ni mulaaniwa, unaiungana na yeye ndio unaweka kwa.
Jeshi lako, unaweza hiyo jeshi inaweza ikafanya nini? Unaiungana na mulaaniwa, na wewe unakuwa mlaaniwa. Ndio maana hii jeshi ambayo mnayo FARDC sijue nini iko walaaniwa kwa sababu wameweka FDLR ndani yao, eti ndio watakuja kutupigania. Wataweza kuwapigania? Si wamewanyanyasa, wameiba mali yenu, wamebeba mbuzi zenu, wamefanya nini? N'importe quoi. Sasa mjue ya kwamba hiyo imekoma. Unanisikia? Mambo ya ati mbuzi yako, ng'ombe yako, kuku yako haitakuliwa tena. Tuko pale kwa ajili yenu. Sisi ni jeshi ya raia. Sisi ni jeshi yenu. Mnasikia? Jeshi la M23 ni jeshi la raia. Tuko pale kwa kuwapatia amani. Ni devoir yetu, haiko eti mtaomba, hapana. Tuko wafanyakazi wenu. Mnanisikia? Tuko wafanyakazi wenu. Nyinyi ndio mali yetu. Richesse ya kwanza ya nchi ni nini? Ni raia. Sasa hiyo government ya Kinshasa eske imejua hiyo? Wao ndio wamekuwa wa kwanza kupiga makombora ndani yenu nyinyi raia. Kwa mji wa Kichanga si wameifanya? Na imesababisha uongozi wetu ufanyilie.